Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, leo katika pita pita zetu bwana, tumepita zetu Sinza Mapambano ambapo tumekutana na pacha wa Diamond Platnumz. Bana, kuna bonge moja la video limetoka hivi karibuni, ni video ya Harmonize, video inaitwa Ushamba. Bana, mwenetu aliapia. Brother wangu vipi?
Fresh sana.
Kama kawaida. Bana, mimi nataka kwanza kuanzia hapa. Ilikuwaje mzee wangu mpaka tukaje kuonekana kwenye video ya Harmonize?
Kwenye video ya Harmonize mimi niliitwa, kuna mtu aliniomba namba Instagram, karusha SMS, nataka namba yako. Mimi ni manager, nataka nifanye mziki. Kuna watu wangu ambao nafanya nao mziki, wanafanya mziki, yani na manage. Sasa nilikuwa nataka, kuna nyimbo mpya ametoa, takiwa ni kipande cha sehemu na wewe uwemo. Nikasema kweli, sema nikamshia namba yangu, akapokea namba yangu, akanipigia tukaongea, bana, siku fulani tuenda kufanya hivyo.
Hiyo kazi. Baada ya hapo ilifika ambapo tukatima mpaka Kondegang, sio?
Ndo tukaenda naye yule jamaa kufika Kondegang, nikafika sio Kondegang, mimi sipajui kama ni Kondegang. Sehemu fulani tu pazuri pazuri, sijawahi kufikaga. Kafika pale, kafika sana ndo hapa tunafanya, subiri yule mwanamke afike hivyo. Nilivyokaa dakika 5 nikaona gari inaingia. Gari ilivyoingia akashuka Harmonize, alikuwa na Ibra. Waliposhuka wawili wote, kasalimiana, bwana kwaje, shwari shwari, mambo mengine fresh fresh. Tulivyosalimiana basi Harmonize akaniambia, "Oa mwanangu, mimi ndo nimekuita, kuna wimbo nataka tufanye, wimbo ambao nishafanya lakini kuna sehemu baadhi zinauta."
Yaani kuna sehemu inabidi uonekane.
Sasa mimi nikajiuliza, huyu jamaa vipi? Mbona mimi tulielewana yeye kama yeye? Alafu ana wasanii wake, mbona tena Harmonize inakuaje? Nikamwambia hapo hapo jamaa, sasa inakuaje? Wewe umeniambia wewe sasa Harmonize, bana haina shida. Wala sio kwa vibaya. Na ule Harmonize akaniambia bana sio kwa ubaya. Mimi tunafanya tu kitu, baadhi ya sehemu nitakuweka kwenye nyimbo yangu, wala usifikirie vibaya vyote kuhusu Mondi wala nini, hapana. Nikasema fresh, tukochelewana hela. Tukafanya, mimi nikachukua mpunga wangu, nikasepa hivyo.
Bana, Harmonize wakati anakuona hakustuka brother?
Kusema kweli alistuka. Alistuka akasema, sasa kusema kweli duniani wawili wawili. Kama Simba anamjua mimi Mondi mnafanana hivyo.
Baada ya hapo ndo ukawa umepewa ile swing. Bana, baada ya hapo ndo ukawa umepewa ile scene ambayo unaonekana kwa kwenye swimming pool na ile bebes. Bana, kwanza ile bebes mzee wangu ulienda nayo au uliikuta pale pale?
Ule mtoto mwanamke mzuri. Kwanza alifika yeye akastuka. Kusema kweli bana, duniani wawili wawili, au jamaa kafanana na Mondi, yani kinyama. Akawa ananiangalia angalia sijui nini, akasema hata simuelewa, tunafanana tu. Siniangalie sana, ni kufanana tu. Akasema, kwani wewe mtu wapi? Nikamwambia mimi mtu kwetu Kigoma.
Ina maana alikushobokea ile kinoma noma.
Ndio kwetu Kigoma. Akasema kwetu Kigoma. Ila kusema kweli yani watu wawili wawili wanafanana. Ndo tukasalimiana pale. Ndo tukashuti hiyo video hiyo.
Bana, Harmonize tulipa hela nyingi sana.
Hela ambayo alinipa namshukuru Mungu. Maana kusema kweli toka nianze kuitwa labda na mtu msanii tufanye kitu fulani, kwa hela ambayo niliyopata, hela ambayo kwa mahitaji yangu mimi fulani imekidhi, kuna vitu fulani baadhi imenisaidia kuhusu hiyo hela. Hivyo.
Ilikuwa pesa nzuri. Inawezekana tangu uanze kuwa video king hujawahi kulipwa pesa nzuri sana kama uliolipwa na Harmonize.
Sijawahi kuitwa kwanza na mtu kama alivyoniita Harmonize tukafanya. Sijawahi kufanya hicho kitu. Pili, kuna watu wengi walikuwa wananisumbua kuhusu kuniita tufanye nao kitu. Na sio hata watu wengi pale, na mpaka sasa hivi watu wengi wananipigia simu, bana nataka tufanye kitu, tufanye kitu, tuwe kwenye muziki wangu. Ni vitu vingi tu, lakini ndo wengine mpaka wananiambia, jamaa sasa hivi anadharau, sijui nini, akipigiwa simu apokei mara hivyo. Ila sio dharau, mimi naona ni kawaida, sababu Mtu nakuwa unatafuta riziki. Sasa ukiwa unatafuta riziki, mfano kama mimi nafanya kazi yangu ya saluni ya kike beautician. Sasa nikiwa nafanya kazi hivyo wateja kuwaremba, labda anaweza kunipigia mtu simu, piga simu ana sipokea, mimi nadharau, hapana.
Jamaa ameanza kuvimba yule.
Yaga hivyo, lakini sio kuvimba, hiyo ni kazi inakuwa inanibana.
Bana, hongera kwanza. Leo katika pitapita zangu nimekukuta pale upo kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize. Bana, Harmonize amekuishi vitu vingi sana kupitia ukurasa wake. Amekutakia maisha marefu kinoma. Amekushukuru pia kwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wamehapia kwenye video yake. Lakini pia pale chini pale akaandika kwamba umepata show Kongo.
Kusema kweli, mambo ya Kongo sio hata nikwambie nini. Mambo ya Kongo sijui ipo, lakini hiyo ipo ni ya kwangu mimi binafsi, sio eti hapana, hiyo ni ya kwangu mimi binafsi, maana meneja wangu mimi ndo anaweza kuniruhusu niende nikafanye show kule au nisiende.
Ni show ipo kabisa hiyo.
Ila kuhusu kunitagi mara nini sijui, sababu kwenye mtandao Instagram yangu sasa hivi mtandao si unasumbua, sijui kwa nini hivyo. Harmonize akaniambia, "Oa mwanangu, mimi ndo nimekuita, kuna wimbo nataka tufanye, wimbo ambao nishafanya, lakini kuna sehemu baadhi zinauta."
Yaani kuna sehemu inabidi uonekane.
Sasa mimi nikajiuliza, huyu jamaa vipi? Mbona mimi tulielewana yeye kama yeye, alafu ana wasanii wake, mbona tena Harmonize inakuaje? Nikamwambia hapo hapo jamaa, sasa inakuaje? Wewe umeniambia wewe sasa Harmonize, bana haina shida, wala sio kwa vibaya. Na ule Harmonize akaniambia bana sio kwa ubaya. Mimi tunafanya tu kitu, baadhi ya sehemu nitakuweka kwenye nyimbo yangu, wala usifikirie vibaya vyote kuhusu Mondi wala nini, hapana. Nikasema fresh, tukochelewana hela. Tukafanya, mimi nikachukua mpunga wangu, nikasepa hivyo.
Bana, Harmonize wakati anakuona hakustuka brother.
Kusema kweli alistuka. Alistuka akasema, sasa kusema kweli duniani wawili wawili. Kama Simba anayomjua mimi Mondi mnafanana hivyo.
Baada ya hapo ndo ukawa umepewa ile swing. Bana, baada ya hapo ndo ukawa umepewa ile scene ambayo unaonekana kwa kwenye swimming pool na ile bebes. Bana, kwanza ile bebes mzee wangu ulienda nayo au uliikuta pale pale?
Ule mtoto mwanamke mzuri. Kwanza alifika yeye akastuka. Kusema kweli bana, duniani wawili wawili, huyu jamaa kafanana na Mondi, yani kinyama. Akawa ananiangalia angalia sijui nini, akasema hata simuelewa, tunafanana tu.
D Exclusive.